Hospitali yetu imeanza au ilifunguliwa rasmi mwaka 2014 na Rais mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ikianza na huduma za OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje, na huduma ambazo zilikuwa zikitolewa wakati huo ni huduma hizo za OPD, huduma za maabara, huduma za baba mama na mtoto na huduma nyingine za vipimo vya kawaida. Hiyo OPD ilianza kwa ujenzi wa, kulikuwa na kampeni moja ya marathon ambayo ilianza kwa kujenga majengo ya OPD na baadhi ya misingi ya majengo hayo mapya. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha mwaka 2018 2019, wakati tunaendelea na ujenzi kwa kutumia hiyo kampeni ya marathon, tulipata pia kifungu kutoka serikalini kwa ajili ya ujenzi wa hiyo hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya majengo yaliendelezwa kwa kupata kibali kutoka wizarani kwa utumizi wa amani za zamani kwa ajili ya kuendeleza huo ujenzi. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshapokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800 ambazo zimetumika kujenga hayo majengo manane na ambayo yako katika hatua za mwisho, ikiwa imebaki tu ni ukarabati mdogo mdogo ndani ya majengo hayo. Mwaka huu tarehe 22 mwezi wa 8 tulianza huduma za kulaza, ambapo wagonjwa sasa hivi kwa takriban tunapokea wagonjwa wengi kutoka vituo tofauti tofauti, vituo vya afya kama referrals kwa hospitali yetu, na wanapata huduma nzuri ya kulaza. Hivi tunavyoongea tunaendelea kupata misaada mbalimbali kutoka kwa hisani kama mashine ya full blood picture, chemistry analyzer kwa ajili ya kuendelea kuongeza huduma za maabara. Kwa kifupi, ujenzi bado unaendelea, lakini pia wananchi wanaendelea kupata huduma kadiri ambavyo huduma zetu zinavyozidi kukua kila siku. Kwa haya majengo manane ambayo yamekwisha kujengwa, umebaki tu ni ukarabati mdogo wa vitu vichache vichache ili mwisho wa siku haya majengo yaanze kutoa huduma pia. Kuna jengo la maabara, jengo la mionzi, kuna general main theater, kuna jengo la kina mama, jengo la kina baba na kuna maternity ward. Hiyo maternity ward au jengo la wamama wajawazito linaambatana na theater yake pia. Kwa hiyo inajitegemea pamoja na theater yake. Kwa mpaka sasa jengo ambalo tumeanza kulitumia ni jengo hilo la kina mama ambaye lina sehemu mbili, ambayo sehemu ya kwanza ndio tunawalaza wamama na watoto wadogo au chini ya miaka 5. Sehemu ya pili ndio tunawalaza wa baba. Tunategemea kadri ukarabati unavyozidi kuendelea, kila wagonjwa watakaa kwenye sehemu zao husika au wodi zao husika. Tunashukuru kwanza serikali kwa kuweza kupanua hizi huduma za afya ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kufikia matamanio ya wananchi wengi kwa kupata afya bora.